Nilisema nitazungumza swala la sekta ya afya. Kabla ya kuzungumza kuhusu vipaumbele vya sekta ya afya, naomba kwanza nizungumze mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba mwaka 2021 tulikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 8549. Kufikia mwaka jana, mwaka uliokwisha juzi tu, tulikuwa tuna vituo 9366, sawa na ongezeko la asilimia 9.6. Hii inajumuisha hospitali 436, vituo vya afya 1126 na zahanati 7804. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 817 ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaposema vituo vya kutolea huduma za afya tunamaanisha health facilities, maana yake inajumuisha hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya. Huduma za upasuaji wa dharura kwa wajawazito katika vituo hivi vya afya katika kipindi hicho, hivi sasa tuna vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji kwa mama aliyekwenda kujifungua, ambapo vimeongezeka kutoka 340 mwaka 2021 na kufikia 523 mwaka jana, sawa na ongezeko la asilimia 35. Hali kadhalika kuna ongezeko la vitanda vya kutolea huduma kwenye vituo vya afya vya umma ambapo sasa tuna vitanda 104,687 kwa mwaka 2023 kutoka vya mwaka 2021 vilivyokuwa 84,162. Uwepo wa vitanda vya kutosha umesaidia kuongeza ubora na ufanisi wa huduma za afya ya mama na mtoto nchini. Tunajikita katika kuzungumzia huduma za afya na mama mtoto nchini kutokana na umuhimu wake kwa jamii yetu kama ambavyo tunafahamu siku zote. Kuna ongezeko pia la akina mama wanaokwenda kujifungua katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, tukizingatia kwamba tunatoka katika enzi ambapo wakina mama wakati mwingine walikuwa hawapati huduma hizo na wanajifungulia nyumbani. Ongezeko la wanaojifungua katika vituo vya huduma imetoka asilimia 81 mwaka 2021 na sasa tumefikia asilimia 85 mwaka 2023, na kati yao asilimia 12 walifanyiwa upasuaji ili kumtoa mtoto na hatimaye mama kurejea nyumbani akiwa salama. Mwenendo huu wa utumiaji wa huduma unaendana na takwimu zinazosema vifo vitokanavyo vimepungua kwa asilimia 80 na uzazi kutoka 2016 mpaka 2020, yani vifo vinavyotokana na uzazi. Na kimsingi vifo hivyo vilivyopungua vimetoka ni kwa namba ni kutoka 556 kwa kila vizazi 100,000 hadi kufikia 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Malengo ya dunia kimsingi ni kufikia vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2030. Na lengo la nchi yetu ni kuhakikisha kwamba si tu tunafikia lengo hilo, lakini tunalipita. Tungependa akina mama wetu wanapokwenda kujifungua wasikabiliwe na tishio la kupoteza maisha. Ongezeko la wodi za uangalizi maalum za watoto zinazohudumia watoto wachanga walio mahututi ambao wamezaliwa mara kwa mara wakiwa ni wodi zinazochukua watoto wa siku chache tu tangu walipozaliwa zimeongezeka kutoka wodi 99 mwaka 2021 na kufikia 189 mwaka 2023. Na itakumbukwa kwamba 2018 tulikuwa na wodi za wagonjwa watoto wachanga mahututi 14 tu katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia 189 hivi leo tunapaswa kuona ni matokeo gani mazuri yamepatikana katika kipindi hicho. Na hivi sasa kwa vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 vimepungua kwa asilimia 35 kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 na kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000. Sasa vipaumbele vya sekta ya afya kwa mwaka huu Ni kuendelea kuimarisha huduma za afya na kuongeza ubora kwa kuimarisha usimamizi wa utoaji huduma hizi katika ngazi za mikoa na halmashauri. Mtafahamu kwamba halmashauri ndizo zinazotoa huduma mwisho kabisa kwa mwananchi, ambapo kila wilaya inaweza kuwa na halmashauri moja au mbili kutokana na ukubwa wake. Kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika ngazi zote sambamba na kuwajengea uwezo watumishi hao wa afya. Mathalan, hivi sasa madaktari bingwa kutoka katika hospitali za rufaa za mikoa watakuwa wakienda katika vituo vya afya kwa ajili ya kutoa elimu kwa vitendo kwa wahudumu wa afya wanaoangalia mama wajawazito pamoja na watoto. Na serikali inatoa wito kwamba nchi yetu ina watumishi katika sekta ya afya wengi. Kama mnavyofahamu, sekta zinazoongoza kwa idadi ya watumishi katika nchi yetu ni elimu na afya, na kwamba serikali inaomba tusiwavunje moyo katika kufanya kazi zao, na pale inapotokea kuna wachache ambao hawafanyi kazi zao inavyopaswa, basi wananchi wanaombwa kuwafichua ili serikali ichukue hatua na kuhakikisha huduma zinakuwa bora. Wananchi wao wanatoa taarifa kupitia namba ambayo imewahi kutolewa ya 199 na kuweka alama ya nyota.